Kwanza naomba niwape salamu kutoka Kagera. Nimefika leo asubuhi saa 12, nilitoka jana Bukoba saa 3 usiku. Na nilimwacha Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu ameshafika, kwa hiyo naipongeza serikali iko kazini. Hali ya Bukoba ni tete, na mimi hapa nasimama kwa nyadhifa nyingi, mojawapo kama mtaalamu wa maafa ya namna hii. Niseme kweli nilikuwa Dar es Salaam, lakini ninavyojua tetemeko, waliposema kwamba kumekumba tetemeko, ilibidi niende kuangalia hali hasa ikoje. Nataka niseme kwamba kama taifa tumshukuru Mungu kwamba mambo wazungu wanasema it could have been worse. Ingeweza kuwa mbaya zaidi, lakini bado mkono wa Mungu unauona pale umezuia tetemeko. Nashukuru sana kwamba wananchi katika hali ya tetemeko, na nashukuru sana kwamba upande wote wa nyumba hii wenzetu kwa upande wa upinzani na sisi wa CCM, naona hapa wote tuna kauli moja. Hapa hakuna siasa. Na mimi jana katika mazishi ya Rwamishenye, jana mimi na Mheshimiwa Mbowe tumeshiriki mazishi ya mhanga mmoja. Kwa hiyo tulikuwa wote. Nadhani watu watatushangaa wakisikia tunavutana. Mimi sioni hapa tunavutana lolote. Hapa tunazungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwamba umeruhusu na Mheshimiwa Shangazi ameleta hoja nzuri. Katika maafa watu wanataka faraja. Mimi nimefika shule ya wasichana ya Rugambwa. Mheshimiwa, serikali bado inaendelea na tathmini pale, nyumba 3 za walimu zimeanguka. Nimekwenda kwenye bweni iliyolala mimi lina nyufa na kadhalika na kadhalika. Hakuna nyumba Bukoba manispaa, kati ya nyumba 10, 3 7 zina nyufa. Nje unaona iko salama, lakini ndani nyingine zitakuwa condemned buildings, yani kwamba hazitafaa kwa makazi ya binadamu. Kwa hiyo hali ni tete. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hoja hii tulionayo mbele yetu ni kubwa. Shule ya Ihungo nilifika pale, nilipofika pale mkono wa faraja, nilipomkuta mwalimu mkuu na afisa elimu wa mkoa alikuwa pale, na wale vijana walipokuja, sikuwa la kufanya, nilikuwa na 250,000 mfukoni, nikaziweka mezani. Kwa sababu unaachaje? Nikasema angalau watoto basi watafutie soda, kwa sababu watoto wanalala nje, hali ni tete. Sasa wananchi walio wengi, mimi nafikiria kwamba kama taifa sasa tunakuwa wamoja, kama taifa tunatafuta misaada ya kimataifa pia kutusaidia. Zinaitwa International Alert, Umoja wa Mataifa wana utaratibu na nadhani serikali inaendelea. Kwa hiyo sasa waziri wetu muhusika Jenista Mhagama na timu yake wako on the ground. Kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba tathmini zinafanyika kitaalamu, sio za macho. Manake unaona nyumba iko salama, sio za macho. Mimi mwenyewe hapa labda mseme mnapenda sana kusema mgongano wa maslahi. Mimi mwenyewe nyumba yangu ya Bukoba kwa Tibaijuka kwenyewe nina damage kubwa sana. Na bima, maafa haya yaliyo mengi hayana bima. Kwa hiyo hapa itabidi serikali ijipapanue, ijaribu kusaidia. Kuna pale ambapo misaada ya moja kwa moja itakwenda, lakini kuna mbinu pia za kisera. Kuna mbinu za kisera. Kwa mfano kuweka mfuko maalum. Wahanga wengine wana uwezo, na mimi nikiwa mmoja wao, wa kujitegemea, lakini angalau uwe na mkopo wa riba nafuu uweze kutengeneza nyumba yako. Ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo kuna mahali pengine ambapo utaweza kupeleka misaada moja kwa moja, kuna mahali pengine ambapo hutaweza. Serikali naipongeza, inafanya kazi, hasa waziri mkuu kufika pale imeleta faraja kwa Wanakagera wote, kwa sababu kujua kwamba sisi ni watu wa mbali, hatuko peke yetu. Na wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Mheshimiwa hapa waziri wa fedha ametutangaza kama mkoa maskini katika Tanzania. Sasa kama haikutosha na tetemeko limekuja kumalizia yote. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jamani, mimi hapa nasimama kwa niaba ya Wanakagera na nimekuja kama eye witness. Nimejaribu kuwahi na Dr. Kigora ameuliza swali langu, nashukuru. Nilifikiria nitawahi, lakini hasa nilikuwa nawahi kuwapa taarifa kama eye witness. Hali ni tete, ni tete, lakini faraja ni muhimu. Kwa hiyo wabunge mkisikika kwamba na nyinyi mnaweka kafaraja kadogo, italeta heri kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba mapendekezo ambayo yapo, ambayo wanasema ni posho ya siku, utaratibu wetu ni posho ya, wanasema posho ya siku moja. Kwa kweli mimi nitafarijika, lakini nasema wanaweza kujiongeza, watajiongeza. Mimi jana nimetembelea kuna shule ya Mseto, Mgeza Mseto, pale shule ya Vilema, watoto wote kanda ya Ziwa Vilema, maalbino wako kwenye shule moja, wamewekwa pale. Nilipofika pale nilikosa na la kufanya, nikaweka 250,000 kwa ajili ya kuwafariji watoto. Kwa hiyo faraja ni muhimu sana. Nataka kusema kwamba naunga mkono hoja.
Tuweke faraja, tusilete siasa katika hili, wote tuko pamoja. Nashukuru sana.